Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikukumbushe jambo moja la baraka sana katika hii dunia tunayoishi na katika watu tulionao katika hii dunia. Katika hii dunia, ili uende mbali, ili ufanikiwe, punguza wema, punguza wema, wema ukizidi kesho utalia. Wema ukizidisha kesho utataabika. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kuna watu ambao unatakiwa ukishawasaidia leo, ukishawabeba leo, ukishawavisha nguo leo, waache waende zao wakapambane na hali zao kule mbele, kwa sababu hata polini ule mti ulionyooka vizuri, mti ambao unapendeza vizuri, hauna kona kona katika poli, ndio huo huo unaokatwa mbao, ndio huo huo unetumiwa unakatwa kwa ajili ya kuni, ndio huo huo wajenzi wanaukata kwa ajili ya kujengea. Ule mti ulionyooka vizuri ndio huo huo unaopitia mateso, unaopitia tabu. Kwa hiyo usiwe kama mti ulionyooka vizuri katikati ya poli. Ndugu yangu, utaumia sana, kwa sababu huo mti wajenzi wote wanautazama, huo mti wa watu wa kuuza mbao wa lumbering wanauhitaji huo huo mti mmoja. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika maisha. Punguza wema. Ukipunguza wema, kesho utanishukuru. Hautaishi maisha ya mateso. Leo hii unahangaika, leo hii unataabika, lakini kuna watu uliwalisha, kuna watu uliwavalisha, kuna watu uliwakopesha pesa, kuna watu ulijinyima wao angalau wasaidie, lakini leo hao hao ndio wamekuingiza shimoni. Yule uliyemkopesa pesa ndio huyo amekuendea kwa mganga, na pesa zako hizo hizo ulizompa ndio amezitumia kwenda kukuloga wewe. Yule yule uliyempa nguo zako mwenyewe ukaamua umsaidie, katumia nguo hizo hizo ulizompa ndio ameenda kwa mganga kuharibu biashara yako. Yule yule rafiki ambaye ulimkaribisha nyumbani kwako uishi naye, umvalishe, umlishe, ndio huyo huyo akachukua mume wako. Yule yule ambaye umempa siri ya biashara unayofanya ndio huyo huyo akakupindua kwenye biashara. Punguza wema, mtumishi wa Mungu. Watu usibebe sana watu, bora watu wakuite na roho mbaya, lakini unajua unachokifanya. Mafanikio yako ili uende mbali, punguza wema juu ya watu. Kuna watu nawasaidia lakini wanawaza mabaya juu yako. Kuna watu nawalisha lakini wanawaza uteseke, wanawaza uumwe, wanawaza ufilisike. Kuna watu nawapa pesa lakini hawana shukrani, hawana shukrani kabisa. Unaowasaidia kesho hao hao ndio watakuwa jeneza la maisha yako. Punguza wema, usiwe kama mti mzuri ulionyooka katikati ya pori. Utapikiwa, utatengenezewa vitanda, utachongewa makabati. Ule ule mti ulionyooka vizuri katikati ya pori ndio huo huo ambao unawindwa na watu wengi kwa ajili ya kufanyia kazi zao. Na wewe punguza wema. Amen.